Ya kwamba tumekuja kuambia familia pole. Mzee mwenyewe alikuwa na mama wawili. Mimi sitapakua ati kwa sababu nipeane pole mwenye anatoka kwangu peke yake. Niko na shilingi 6,000, nitapatia kila mtu shilingi 3,000 tatu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anajua uzuri ya mama, ama namna gani? Tutakawanyisha familia, ni jukumu letu kuweka familia pamoja. Mimi nimekuwa kiongozi kwa hii kaunti kuanzia 2007 wakati nilipigiwa kura na watu wangu wa Sikhendu kwa chama ya Ford Kenya. Wakati huo tulipita wote kwa chama ya Ford Kenya. Ikafika 2013 wakanifanyia ukarabati, nikaingia kwa chama ya Federal Party of Kenya ambaye nilikuwa kama kiongozi. Mimi nataka kuambia viongozi ambaye especially wenye wako mbele yetu ya kwamba ni jukumu lao, kwa sababu saa hizi wako kwa serikali, na naongea hivyo akikwama shemeji yangu Mheshimiwa Magufuli. Mimi niliona kwa TV kuna msichana mmoja ni women rep ya Bomet ambaye anaitwa Toto, alikuwa anakawa mabarua ya TSC anapeana watu wanatunga line. Mimi huwa nauliza viongozi wetu ambao wako kwa serikali, hiyo mabarua yenye huyu msichana mdogo anapeana, nyinyi huwa mnapeleka wapi zetu? Yaani wanapeleka wapi? Hao watu lazima watuambie. Na juzi viongozi ambaye tulipigiwa wao kwa TAP wanasema kwamba wameenda kwa serikali. Wewe ukienda kwa serikali ni lazima urudi nyuma uambie watu wako ya kwamba uzuri ya serikali ni moja, mbili, tatu. Wameenda kule lakini hawajatuambia. Yaani inaonekana wamepeleka mambo yao ama wamepeleka interest ya wananchi ambao waliwachagua. Na kama umepewa nafasi, hiyo nafasi sio yako, ni ya watu ambao walikupatia nafasi uweze kuwakilisha. Sasa mimi nataka kuambia ya kwamba watu viongozi ambao wako mbele, akikwamo kiongozi wetu ambaye ni spika, watu wetu hapa saa hizi wengine wanapeana tu mabarua na nafasi kama ni ya polisi. Sisi tuna demand ya kwamba hiyo 30% mtu akikuja Western usituambie kwamba wewe uko namba 3, wewe uko namba 4, wewe uko namba 6. Kitu ya maana ni watu ambao walikupatia hiyo nafasi waweze kufaidika na hiyo nafasi. Na hiyo ni ukweli. Na hiyo ni ukweli. Ama namna gani? Kwa sababu lazima tuambie hawa viongozi. Na unajua ndio inafika mahali sisi tunaambia governor ya kwamba wewe umefika ku take over kwa hii viongozi ambao wako mbele. Kwa sababu hao watu wako mbele, lakini interest ya watu wetu they cannot bring it on the board. Hao wakienda wanapigia serikali makofi. Saa hii uchumi imepanda. Uchumi imepanda, lakini watu wangu wa Kiminini wako hapa wengi sana Kiminini constituency. Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Nikienda kule nitaleta vitu ambavyo iko kwa serikali na niweze kutengeneza uhusiano mzuri ili niweze kuletea watu wa Kiminini. Ndiposa 2027 ninakuwa mbunge wa Kiminini constituency. Otherwise mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Nyinyi mkiweza kuongea, kwa sababu sisi tulipatia serikali ya Ford Kenya miaka 10, mimi nilikuwa SPMCA. Hatukusumbua Khaemba, na hata wazee wa Bukusu elders wanajua. Walikuwa wanatuita kama tunataka kusumbua Khaemba, wanasema kutitla wewe kufanya hivi. Tuliheshimu uongozi ya Ford Kenya for 10 years. Kwa nini wakati Natembeya anaingia na TAP, nyinyi naye mwezi mkiheshimu hiyo uongozi? Why? Kwa nini? Nyinyi mkienda Kitale Club mnaanza kupangia Natembeya. Rais mwenyewe alikuja hapa na akasema kwamba watu ambao waliingia kwa prison waweze kutoka. Na akasema ni mambo matatu. Hawakuwa wanatembea. Nyinyi kama mnataka kuzuia watu wasiende huko, na watu ambao wanatoka Bungoma, Kanduyi wako wanabomoa manyumba ya Bungoma na hawawezi kusaidia watu. Wanakuja hapa wanajifanya ya kwamba wanataka kusaidia watu, na rais mwenyewe amesema waacha, kama mtaka kuingia kwa serikali, nyinyi mtoke kwa serikali, kwa sababu hamna ajenda na ya rais. Sisi tuweze kuunga ajenda ya rais aweze kubomoa watu waweze kutoka wenye walinyakua mashamba. Mungu amani aweze kumbariki.